Kama ungemchukua yoyote kwenye kundi la Yanga ukaenda kumtia kwenye kundi la Simba angefuzu kirahisi. Yaani timu zote zinne ungezichukua ukazipeleka kwenye kundi la Simba, maanake wangeweza kufuzu kwa urahisi. Ndio maana ya neno kundi la kifo.
Ongeza kufuzu kwa urahisi.
Kwa sababu tunaangalia uzito.
Umeona nini?
Ni ubora wa timu, sio tumeona nini? Ni ubora wa timu.
Sawa, kuna wale ambao walimuona Stade Malien kama ni kibonde katika ile timu.
Bado sio timu kubwa.
Lakini
Yaani hata ukiwachukua wa mwisho wote atapatikana wa kwanza. Yaani Stade Malien kuwa wa kwanza kwenye kundi au kuwafunga wote bado haimtii kwamba ni kibonde. Si unanielewa? Yaani bado haiwezi kutoka kwa kibonde. Hata unapochukua wanafunzi wa mwisho wale wote waliopata zero form 4 ukawachukua ukaweka sehemu moja, anapatikana wa kwanza na wa mwisho. Kundi la Simba ni kundi jepesi, ni kundi rahisi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tulivyojipanga. Nikasema hivi, timu yoyote ungeichukua pale, ungeenda kwenye kundi hili ingekuwa ya mwisho. Kundi la Yanga hiyo. Na ukimchukua wote Yanga kama itakuwa nafuzu. Ndio tunachokizungumzia. Ndio maana neno ya kundi la kifo.
Kuna baadhi ya wachambuzi waliona ile mechi ya Yanga dhidi ya Al Ahly kule Zanzibar, waliona kuna namna kama kocha angeanza na Mudathir Yahya pamoja na Dube, pengine wale ndio walikuwa waamua mechi na Shabalala. Kwa upande wako Salamba, hili akina Dube, Shabalala na Prince, unaona ndio watu ambao huenda akaamua mechi Morocco kule?
Hizo ni ramli tu za watu. Unajua watu wakati mwingine watu wanapenda tu kutoa comments. Unapocheza na Ahly, mpange yoyote yule, kile pekee ambacho kitakupatia matokeo, na nilikwambia siku ile, ni kuweza concentrate na kupunguza makosa as much as you can na kutumia nafasi. Concentration, kupunguza makosa, kutumia nafasi. Huyu Mudathir ambaye namzungumza mechi ya kwanza alipangwa, aliingia. Yanga akapasuka goli ngapi? 2. Dube ya kucheza alicheza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ni levels mbili tofauti, nishazungumza sana. Level mbili tofauti kwamba Ahly ni wana daraja lao. Kwa hiyo yani sababu yote utakayozungumza wale ni bora. Lakini mwalimu alijitahidi. Na kingine Ahly anaweza akashinda popote.